Uwezo Fund.
Na waziri katika wizara ya ulinzi Aden Duale aliongoza kikundi cha maafisa wakuu wa kijeshi katika mkutano na viongozi waliochaguliwa wa Isiolo katika ofisi ya gavana wa kaunti kwa lengo la kutatua mzozo wa muda mrefu kati ya chuo cha wanajeshi wa ulinzi wa Kenya SOI na wakazi wa wadi ya Burat. Wanajeshi hao wanalenga kuwafurusha kwa nguvu zaidi ya wakazi 20,000 wanaoishi kati ya mto Lewa na mto Isiolo, huku wakipanua kituo chao cha mafunzo. Akihutubia wanahabari nje ya afisi ya gavana baada ya mkutano wao wa faragha, Duale alisema kuwa wakazi wa Isiolo wameishi na wanajeshi wa KDF tangu mwaka 1980, kwa hivyo uhusiano mzuri lazima uruhusiwe kuendelea kupitia utatuzi wa kirafiki wa migogoro wote kati ya pande hizo mbili.
They defend our country, they defend the territorial integrity, they defend our borders, land, air, and sea. So there is no way the people of Isiolo will have an issue with Kenya Defence Forces. They have been our host, we have lived with them for 30 years. So we have agreed with the governor, we are going to have a series of meetings and we will resolve all outstanding issues.
And I want to assure Isiolo people that the peaceful coexistence between ourselves and the KDF will continue. We know the important security matter which the KDF undertakes, and we appreciate their work. For that, I want to assure the KDF that Isiolo people will not have issues with you. The small matter between ourselves and them will be solved through dialogue. And I hope soon, in the next few months, the issue of Burat will be resolved amicably. Thanks.
Na wanaharakati wa mazingira.